Yanga akimpiga tu Al Hilal tunamwona nusu finali, ila akipasuka Young Africans shughuli yao Kuishi naye babuje.
Imekwisha. Kwa mnyama sasa tumalizie.
Amnyama yeye ni kama vile anakunywa tu maji au anasukuma mlevi. Tayari ashafuzu.
Kwenda nusu finali, robo finali.
Mnyama kwenda robo finali is not big deal. Kwake kwanza waga hajafikiria hizo vitu. Msimu uliopita mnyama alipasuka home and away, alipigwa na Raja Casablanca hapo goli 3 kwa Mkapa. Wanaangalia macho makali. Mnyama kapasuka goli 3 pale, akamfuata Raja kule akanywa vile vile 3. Mnyama anaondoka ya mechi yake ya kwanza, kwa maana first leg na second leg, mnyama ameshanyang'anywa pointi 6. Kashapoteza ile kauli mbiu yake ya home and away. Mnyama huyo chini ya Robertinho Oliveira akasema, sasa wewe Vipers utujui. Wewe ndio utakaye tulipia ile ya kwetu ya nyumbani na ile ya ugenini ya Raja Casablanca. Wakaanza kupiga hesabu kwa Vipers kwamba Vipers sio kwamba wanacheza na Vipers. Vipers wanaenda kulipa zile pointi ambazo Simba alizipoteza kwa Raja Casablanca. 3-3. Amemfuata Vipers kule kule Uganda, akampa, akachukua pointi 3 zake. Anampeleka kwa Mkapa Vipers, anampa, anachukua pointi 3, anachukua pointi zake 6, anatulia. Horoya anakuja kichwa kichwa anakula goli 7 sijui 6 zile. Unakumbuka? Unaelewa vizuri?
Uelewa?
Tayari ana pointi 9. Tayari pointi 9. Tayari. Yaani hakuwa na mambo mengi Simba. Na hiyo ndo tabia ya timu kubwa. Tabia ya timu kubwa ni kwamba unajua kabisa kwamba hapa nimeshakosea na amkaje. Sasa Yanga walishafeli. Unajua ni ile watu wameanguka, alafu kwenye kuanguka kwako umeshindwa kuamka. Sijui unaelewa vizuri? Kwa maana walipasuka na Al Hilal Omdurman akashindwa kwenda kumpasua MC Alger. Alafu akashindwa kumpasua TP Mazembe kule akaenda kutoa sare. Tena sare yenyewe kuomba Mungu sana ile ya Dube. Baada ya hapo ndo Yanga anaamka. Unaamka wakati shuka unaliacha shuka kumepambazuka. Kwa hiyo akishinda, narudia kusema ni bahati. Ila kwa Simba kwa sababu michuano hiyo anaiweza kuicheza. Tayari wewe mtu amempasua hapa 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 Bravos do Maquis goli 1-0. Anatoka hapo anaenda ugenini anapasuka goli 2-0. Sijui unaelewa vizuri? Anatoka huko anasema okay, ngoja nianze kuchanga karata zangu. Anarudi kwa Mkapa, Sfaxien anakuja anatangulia, Simba anarudisha, anapiga dakika za jioni. Kibu Dennis. Tayari ana pointi zake ngapi? Ana pointi zake 6. Sijui unaelewa vizuri. Anatoka hapo anaenda ugenini dhidi ya Sfaxien, anampasua, anakuwa na pointi zake 9. Ona jinsi kundi la Simba jinsi lilivyo gumu. Angalia. Mtu ana pointi 9 bado anatafuta pointi 1 aende. Wakati huo Al Hilal Omdurman tayari ana pointi 10 ameshaenda.
Sasa mbona wengi wanasema kwamba kundi la Simba ndio gumu kwa sababu wengi na alama 9.
Ndio ujue jinsi ilivyokuwa gumu, ndo nasema hivyo mimi.
Sasa unasemaje kama kuna asilimia kubwa ya mnyama
Sasa wewe Simba tayari mezani kuna pointi 6. Alafu ashinde kuchukua hata moja, sio kwenda wazimu huo. Yaani zitakuwa ni ukichana utaira huo. Yaani wewe unataka tu pointi 1. Ni kama form 4 ulishafeli, kila mwaka una receipt mtihani, unataka kwenye QT unasoma receipt mtihani, unatafuta C. Kombi balance C. Kila ukitafuta C nakataa. Simba haijawahi kukataa C moja kwa Simba. Kwa sababu Simba akishindwa kwenda robo finali, hey, asi watasafishwa pale.
Kwa hiyo shule anamalizia Angola.
Watu watapigana makofi mle. Pointi moja. Watu watapigana makofi sana.
Kwa hiyo mmoja aenda kuichukua kule Angola.
Sio moja. Yule Bravos kwa sababu yeye ndo ana pressure kuliko Simba unajua. Ameshinda sawa dhidi ya wale Waarabu. Kuna factors ambazo mimi nilikuwa nawapa watu hawaelewi. Mwarabu yeye anasema home ground advantage. Mwarabu anawekezaga matokeo kwake. Nguvu kubwa ushindi anawekeza kwake. Ndio maana unaona Al Ahly lini amemfunga Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini ukienda kwake lini Simba amemfunga Al Ahly? Sijui unaelewa vizuri. Wydad Casablanca, lini Simba amemfunga Wydad Casablanca zaidi ya sare Raja Casablanca. Lakini wakija pale si wanaumia Waarabu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mimi napiga hesabu zangu za nyumbani pointi 9. Ila ukienda ugenini Waarabu, Sfaxien amepasuka goli 3-2 na Bravos. Constantine amepasuka goli 3-2. Lakini angalia Simba anavyoenda kucheza ngo. Alafu Fadlu ataenda kuapply mbinu anazotumia kwenye mechi za ligi kuu mikoani. Ndo ana 100% za ushindi mikoani. Kwa hiyo Fadlu Davids anaenda anakupiga kimoja alafu anaweka ukuta. Karaboue Chamou, Che Fondoh Malone pamoja na Brazaki Hamza. Alafu
Mwanaume sasa inabidi upambane kwa dakika 90 zote. Au ndio target.
nimekufunga. Yes, ndo target ya mwanaume. Mwanaume sio kufunga goli nyingi, ashavuka huko. Yule mwanaume anataka tu ashinde mechi zake, atembee zake. Kwa hiyo Simba mimi naona wana urahisi. Hata kama atafungwa na Bravos, lakini lazima Simba tena robo finali.
Nafasi kubwa.
Na huu ndio mwaka ambao Simba anatakiwa aende hadi finali. Kwa sababu alikuwa na kizuizi sana misimu ya nyuma huko. Dhidi ya Orlando Pirates, Simba anatolewa tu robo finali, Orlando yule akafika hadi finali. Dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba anatolewa robo finali, Kaizer anafika hadi finali. Kwa hiyo kulikuwa kuna daraja fulani Simba anatakiwa alivuki. Sasa ukiangalia msimu huu kwenye timu zote, angalia Zamalek, wewe angalia timu zote hizo. Hauwezi ukaona kwamba zinatisha.
Kama ambavyo ilikuwa kipindi kile cha Simba alivyoshindwa kufika hatua hiyo ya nusu finali. Kama watashindwa nusu finali msimu huu, waachane na hii michuano.
Maliza Friji, unaziambia nini sasa timu za Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo?
Kila mmoja achange karata zake vizuri, hapa hamna msalia mtume. Hii ni michuano mikubwa ya mbinu. Yanga wameenda kule, wanajua anaenda kuchukua kwa Ibenge, Ibenge naye anapanga anataka amalize kwenye kundi wa kwanza. Kule Bravo naye anataka amnywe Simba afikishe pointi zake 9. Alafu akae mezani waangalie hesabu zao. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu ambayo lazima wachezaji wawe aggressive, active uwanjani kila dakika, hutaki kupoteza mpira. Unapata chance funga. Sasa wewe Simba anapata labda shot on target 7. Unafunga moja tu dhidi ya wale Sfaxien. Ilibidi ukipata on target 7, 2 au 3 ziwe golini, ziwe kamba. Yanga alipata on target karibia 10, lakini cha kushangaza moja tu ndio inaenda kambani dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unajua kujiuliza kwamba timu zetu bado hazijui kucheza hizi michezo hizi mechi kubwa kubwa za michuano ya CAF. Unapopata chance moja tumia. Unapopata on target hizo, hebu nyoosha golini. Hizi kona, Simba alipata kona nyingi, Yanga alipata kona karibia 10 na kitu dhidi ya TP Mazembe kule ugenini. Kashindwa. Dhidi ya hapa hivi, dhidi ya hawa ya TP ya nani? MC Alger walipata kona nyingi, walishindwa kuweka. Kwa hiyo unapopata hizi nafasi, lazimisha hata iwe penati. Jivute, jivunje kwenye 18 iwe mbinu. Yaani lazima utumie mbinu, utumie akili, uwe aggressive, umwage sana jasho uwanjani, utafanikiwa. Unless otherwise hakuna namna yoyote ya kusema hii michuano ni mepesi, sababu one mistake one goal. Kila mtu anataka akapitalize matokeo nyumbani kwake.
Shukrani sana.
Asante sana. Tata zangu. Anarudi kwa Mkapa, Sfaxien anakuja anatangulia, Simba anarudisha, anapiga dakika za jioni. Kibu Dennis. Tayari ana pointi zake ngapi? Ana pointi zake 6. Sijui unaelewa vizuri. Anatoka hapo anaenda ugenini dhidi ya Sfaxien, anampasua, anakuwa na pointi zake 9. Ona jinsi kundi la Simba jinsi lilivyo gumu. Angalia. Mtu ana pointi 9 bado anatafuta pointi moja aende. Wakati huo Al Hilal Omdurman tayari ana pointi 10 ameshaenda.
Sababu wengi wanasema kwamba kundi la Simba ndio gumu kwa sababu wengi ana alama 9.
Ndio ujue jinsi ilivyokuwa gumu, ndio nasema hivyo mimi.
Unasemaje kama kuna asilimia kubwa ya mnyama
Sasa wewe Simba tayari mezani kuna pointi 6. Alafu ashinde kuchukua hata moja, sio kwenda wazimu huo. Yaani zitakuwa ni ukichana utaira huo. Yaani wewe unataka tu pointi moja. Ni kama form 4 ulishafeli, kila mwaka una receipt mtihani, unataka kwenye QT unasoma receipt mtihani, unatafuta C. Kombi balance C. Kila ukitafuta C nakataa. Ah, Simba haijawahi kukataa C moja kwa Simba. Kwa sababu Simba akishindwa kwenda robo finali, hey, asi watasafishwa pale.
Kwa hiyo shule anamalizia Angola.
Watapigana makofi mle. Pointi moja. Ah, watu watapigana makofi sana.
Kwa hiyo moja aenda kuichukua kule Angola.
Sio moja. Yule Bravos kwa sababu yeye ndo ana pressure kuliko Simba unajua. Ameshinda sawa dhidi ya wale Waarabu. Kuna factors ambazo mimi nilikuwa nawapa watu hawaelewi. Mwarabu yeye anasema home ground advantage. Mwarabu anawekezaga matokeo kwake. Nguvu kubwa ushindi anawekeza kwake. Ndio maana unaona Al Ahly lini amemfunga Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini ukienda kwake lini Simba amemfunga Al Ahly? Sijui naelewa vizuri. Wydad Casablanca lini Simba amemfunga Wydad Casablanca zaidi ya sare Raja Casablanca. Lakini wakija pale si wanaumia Waarabu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mimi napiga hesabu zangu za nyumbani pointi 9. Ila ukienda ugenini Waarabu, Sfaxien amepasuka goli 3-2 na Bravos. Constantine amepasuka goli 3-2. Lakini angalia Simba anavyoenda kucheza.